Mkubwa wenu kwa hii kazi ni nani?
Anaitwa Kevin Bahati.
Kevin Bahati anakaa wapi?
Ndio. Ruiru kama Kiss, ni mwimbaji.
Ha?
Ni mwimbaji.
Mwimbaji ya wapi?
Ruiru, anaishi Ruiru kama Kiss.
Ni mwimbaji.
Yeah, anaitwa Bahati.
Ni kijana mdogo sana. Ni kijana mdogo sana. Mahali amejiingiza ni mahali pabaya. Babako yuko?
Ndio. Ndio, Ndio yupo.
Baba yuko? Yuko?
Ndio.
Anaishi wapi?
Mwiki, Nairobi.
Ha?
Mwiki, Nairobi.
Na mama?
Alifariki.
Alifariki.
Yeah.
Mko wangapi kwenu?
Wanne.
Wanne.
Ndio.
Wewe ni namba ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio.
Ndio ameenda kombo hivi.
Ndio.
Umetoka na wapi ukiingia hapa?
Nilitoka wakati nilifika huko kanisani nilikuwa nimetoka sel.
Umetoka sel?
Ndio, wakati nilikuja jana. Wakati nilikuja jana.
Umetoka sel?
Ndio.
Polisi yupi alikushika?
Si polisi, ni padri fulani ndio aliita polisi wa kanisa la Kikatoliki.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kazi unayofanya iishe leo na uokoke leo.
Amen.
Umpate Yesu leo.
Amen.
Hata kama ulifanya dhambi aina gani, kwa damu ya Yesu Kristo utasafishwa.
Amen.
Mkubwa wenu kwa hii kazi ni nani?
Anaitwa Kevin Bahati.
Kevin Bahati?
Ndio.
Anakaa wapi?
Ruiru kama Kiss, ni mwimbaji.
Ha?
Ni mwimbaji.
Mwimbaji ya wapi?
Ruiru, anaishi Ruiru kama Kiss.
Ni mwimbaji.
Yeah, anaitwa Bahati.
Ameajiri watu wangapi?
Ni wengi.
Watu wengi.
Ndio.
Mnafanya hii kazi kwa kaunti ngapi?
Nairobi, Machakos, Eldoret na Nakuru.
Hicho kikundi kinaua watu?
Ndio.
How does it happen?
Wanachukuliwa hospitalini, kisha tolewa figo ndo wanawekwa kwenye magunia, kisha wanasafirishwa.
Wanapelekwa hospitalini. Wakifika hospitalini wanatolewa figo.
Ndio.
Figo inaenda wapi?
Zinaenda kuuzwa.
Lastly, mlifanya wapi?
Tulipeleka Yala, River Yala, iko hapo kwa side za Migori.
Mwili wa watu?
Ya, ilikuwa gunia mbili.
Gunia mbili?
Ndio.
Gunia mbili ilibeba watu wangapi?
Siwezi fahamu, lakini haiwezi kuwa ilikuwa imebeba watu wawili pekee.
Watu wazima ama watoto ama wa youth?
Mayouth, wasichana miaka kuanzia 20 hivi kuelekea mwisho 25.
Hawa wasichana mliwapata kwa njia gani?
Walikuwa wameahidiwa watapelekwa kazi Marekani.
Waliambiwa watapelekwa kazi Marekani?
Ndio.
Na nani?
Kuna rafiki yangu anaitwa Santos, alafu na mkubwa wa Eldoret anaitwa Dr. Abdi.
Dr. Abdi ako Eldoret.
Yeah. Ako Eldoret, hospitali inaitwa OAX.
Hapo ndo walipelekwa ili waende wasafirishwe Amerika.
Walikuwa wamedanganywa wanaenda kufanyiwa scanning na check up ya mwili.
Inaitwa, wanaitanga nini? Wanaoenda Saudi Arabia, medical.
Yeah, medical check up.
Mnapelekwa hapo ndani kufanyiwa medical check up, alafu hawarudi.
Hawarudi.
Ukikataa kuingia, ukisense danger,
Utafosiwa kuingia.
Ha?
Utafosiwa kuingia. Maana ushafika.
Hawa wasichana wawili ninyi ndio mliwapeleka?
Yeah, mimi na rafiki yangu anaitwa Santos.
Mliambia wapeleke kwa medical?
Yeah.
Mlipofika hapo mbele,
Si waliingizwa hospitalini, si tukabakia kwenye reception. Baada tukakaa, ndo hiyo kesho yake usiku ndo tukaondoka mida ya saa 2 hivi. Ndo tukaondoka na mizigo.
Mizigo ni mwili wao.
Ndio.
Kama ni hospitali baba, hii mzigo inatokaje kwa hiyo hospitali?
Unatumia mlango wa mochari.
Mlango ya
Mochari.
Watu hawaoni.
Gari inaingia na reverse mlango wa mochari.
Ha?
Gari linaingia na reverse kwenye mlango wa mochari.
Na reverse Kwa mlango ya mochari.
Ndio.
Alafu wanachukuliwa na gunia wanawekwa huko ndani.
Ndio.
Sasa we kazi yako ni gani?
Ilikuwa kusafirisha.
Hapo. Kuwasafirisha.
Ndio.
Mnatumia gari aina gani?
Kwa safari zote tumetumia Noah.
Unapeleka wapi?
Ya kwanza tulipeleka huko Masailand, huko PCA, huko Mwiki, Kasarani.
Alafu nyingine?
Yala.
River Yala.
Ndio.
Umefanya hii kazi mkisafirisha mara ngapi?
Safirisha karibia mara 4 hivi.
Mara 4?
Ndio.
Mara 4 tu.
Mara 4 kusafirisha, alafu kutoka nyuma nilikuwa naleta mtu.
Kutoka nyuma ulikuwa unaleta watu kwa hiyo hospitali?
Ndio.
Wafanyiwe check up medically.
Ndio, karibu.
Alafu hawarudi.
Ndio, nimefanya.
Ni wasichana wa mtu, watoto wa mtu tu.
Ni watoto wa binadamu wamezaliwa jinsi nimezaliwa.
River Yala mnawarusha kwa maji ama mnawapeleka namna gani?
Ndio, so, tunarusha humo ndani kwa hizo mama, karibu na hiyo maji, karibu na waterfall. Alafu unasukuma unaanguka kwenda huko. Kisha tunarudi.
Na mnatembea na nani hapo mkubwa wenu?
Hassan.
Hassan.
Ndio. Naitwa Hassan Pakit.
Wanaoenda Qatar medical check up, mambo ndio hayo. Waliotoka wanaenda kusafiri Qatar hawajawahi onekana mpaka leo, mambo ndio hayo. Na amechoka, amechoka, anatamani kuokoka. Mbona huwezi ishi hapo nje ukaendelea na hiyo kazi? Mbona huwezi kaa hapo nje?
Inaniuma wakati napata mtu ambaye nimemchukua eti kwamba anapelekwa kazi na anatafutwa, angali mimi ndo nimemchukua, kisha mwili wako uko sehemu fulani.
Inakuuma kwa sababu mtu ambaye umechukua unapeleka?
Inaniuma kwa sababu mtu ambaye nimemchukua ameahidi watu kuwa anaenda kazini. Kisha tunampeleka, alafu anafanyiwa huo unyama, alafu tena si ndo tunaenda kuwekeza mwili mahali fulani. Kisha unapata mtu anatangazwa, ili hali mimi najua mahali huyo mtu wako, jinsi ambavyo wazazi wao ama wanaomtafuta. Inaniumiza.
Wakati wanatangaza kwa TV mnapata habari alafu mnawasaidia kuwatafuta tena.
Sijaijaribu.
Lakini mnasikia wanatangazwa.
Ndio, huwa wanatangazwa.
Hii ya mwisho mlikuwa watu wawili, wasichana.
Ndio. Ndio.
Nani na nani?
Alikuwa huyo mwingine alikuwa anaitwa Sylvia.
Sylvia who?
ID yake ilikuwa inasoma Sylvia.
Sylvia who?
Inasoma Sylvia Mwangi, anatokea sehemu za Murang'a.
Sylvia Mwangi.
Ndio. ID yake hivyo ndivyo ilikuwa inasoma.
Na huyo mwingine ni nani?
Huyo mwingine hakuwa na ID. Na si mimi nilikuwa nimeongea na yeye.
Hakuwa na ID.
Na si mimi nilikuwa nimeongea na yeye.
Aliongea na mtu mwingine.
Aliongea na Santos.
Lakini sasa hawako tena.
Hamna, wapo tena. Ila tu maybe majaliwa wapatikane maiti.
Mulisafirisha watu mara ngapi?
Mi kivyangu nimesafirisha mara 4.
Mara 4.
Ndio.
Wale ambao washakata kata wamewekwa kwa gunia.
Ndio.
Naomba Mungu aokoe huyu kijana leo hii na akombolewe leo. That is why the church is there. Amen. Ndio sababu kanisa liko hapo. Ulikujaje hapa? Ulitoka na wapi?
Wakati nilitokea cell huko, kuna mahali nilikuwa nimeketi, kwa najaribu kutafuta njia jinsi nitarudi mahali Machakos.
Rudi Machakos.
Ndio.
Ehe.
Ndio, mama fulani alikuwa hapo, nikaamua kumuongelesha.
Clarity ya hiyo mic. Ehe.
Wakati nilimuongelesha nikamwelezea jinsi nilienda kutafuta usaidizi kwenye hilo kanisa ambalo ni la Katoliki, kisha nikafungwa. Sasa nahofia tena kwenda mahali kwingine kuomba usaidizi, maana sijui nitaelekea wapi. Ndipo akaniambia yeye huwa anashiriki huku kwenye New Life. Mimi kusema kweli sijai kanyaga kanisa lolote tangia nijielewe.
Sasa anakuambia uje hapa usaidike.
Aliniambia nikupeleka kule utaombewa. Hivyo ndivyo aliniambia, kuongezea lolote. Hivyo ndo nilijikuta huku.
Ulikuja hapa jana?
Ndio, mida ya saa 6 hivi.
Leo hii kwa damu ya Yesu Kristo hiyo kazi imeisha. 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 Umesema huyu mkubwa anayesafirisha watu kupeleka River Yala anaitwa nani?
Kevin.
Kevin who?
Bahati.
Bahati. Hakuna mkubwa wake pia?
Ndio.
Anaitwa nani?
Michel.
Michel.
Yeah.
Michel anakaa wapi?
Ni huko Eldoret.
Eldoret.
Ndio.
Na daktari yupi anafanya hii kazi?
Abdi.
Hey, Mungu wangu. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu. Na mbona, kwa nini hawawezi wakashikwa hawa watu?
Maana wakati mwingi hakuna evidence ya kutosha. Maana ukijaribu kwenda kuwasema kwa bahati mbaya ukajulikana, hautafika. Utapata mshapanga na watu kama wa DCI. Kisha ikishajulikana unaweza ukaangamizwa before kufika kuonyeshana hizo sehemu.
Wakiua hawa watu wanatoa nini na nini kwao? Ndio wako busy nayo kwa hawa watu.
Figo, alafu na hizi ni za macho.
Principles za macho, alafu na wanawake matiti.
Na msichana mtu amekufa hivyo hivyo?
Ndio.
Mostly wasichana ama wavulana?
Wasichana.
Naomba Mungu amsamehe huyu na wanaofanya hiyo kazi wapatikane, hiyo kazi iishe Kenya. Ni uchungu, hata yeye anasikia uchungu. Anasema akiangalia vile watu wanakufa na wanapeleka kwa River Yala, yeye mwenyewe anasikia uchungu. But I am happy, that is why nilijenga church hapa ili watu waje waokoke, tabia mbovu ziishe. Baba, kifo chako kilikuwa karibu, na leo umeingia hapa ndani, uko salama na Mungu akusamehe.
Amen.
Ni mahospitali mangapi yanafanya hii kazi? Mnafanya nayo hii kazi?
Matatu.
Tatu. Kenya hii.
Ndio.
Moja iko wapi?
Lavington.
Lavington.
Ndio.
Nyingine?
Eldoret.
Eldoret. Nyingine?
Hizo mbili ziko Eldoret.
Niacha nikae na Yesu. Damu ya Yesu itaniponya mimi. Nikuulize baba, unalipwa pesa ngapi ukifanya kazi mbovu kama hii?
Ilikuwa inafuatilia na kazi ambayo unaifanya.
Niseme hii ya juzi uliyofanya hiyo juzi ya kusafirisha watu wawili kwa gunia,
Ya juzi sikuweza kupokea malipo maana kila mtu alienda njia yake.
ni kama mulichoka.
Ya, kila mtu alijipea shughuli. Lakini toka mwanzo ulikuwa unalipwa 10,000, 15,000 hivyo.
Anayechukua hawa wasichana kwenda kwa medical kwa hospitali hapo ndani, akitoka amewaacha wakiwa washakufa.
Hapana, akishawachukua huwa wanaingia ndani. Wakishaingia ndani, yeye anatoka, kisha madaktari watafanya kazi ambayo kwa muda mwingi inachukua masaa, itachukua muda sana, karibia masaa 6 hivi.
Wakiwa na hao watu ndani na wamekufa tayari.
Ndio. Wakishamaliziwa kutolewa,
Na huyu mkubwa anayewapeleka ndani anatoka na nini? Anapewa nini?
huwa wanatoka na freezer.
Ha?
Freezer, kuna utu tusanduku ambao tunakaa, unaweza ukaweka kitu ambacho kikuna uhai ndani. Tunakaa ka fridge hivi.
Hapa mbele ya watu kwa hospitali tu?
Hapana, anatokea tu hapo mahali ambapo tumekaa karibu na hizo rooms ambazo zimeandikwa ni maboard rooms. Hapo ndipo anapita, alafu anatokea mlango ya chini.
Hiyo freezer wameweka nini ndani?
Vitu ambavyo wametoa.
Analipwa pesa?
Yes, sijui akienda kuuza sasa. Sijui jinsi wao wanapata pesa au matajiri.
Kwa hivyo wewe umesafirisha watu wangapi? Siku ya kwanza ulisafirisha watu wangapi baba?
Sita, sita.
Watu wangapi?
Sita.
Wote ni wasichana?
Ndio, wa kike.
Ikishinda serikali kuwapata, Yesu atawapata na hiyo kazi itaisha. Amen.
Mimi nishajitoa, siwezi karudi. Kama ilikuwa nitafariki kwa kusema ukweli na kwa kupeana wengine mahali walipo, basi itakuwa tu sawa.
Maana wengine
Kungekuwa na uwezekano, mimi naweza kasema mahali wengine huwa wanapelekwa, wanawekwa wakiongojea siku zao zifike. Ila hata kama siogopi kama nitajulikana, hata kama nitajulikana, kama itakuwa ndo mwisho wangu bado hamna shida, maana nimehusika na vifo vya wengi.
Umehusika kwa vifo vya wengi.
Ndio.
So umeitubu, hata kama utajulikana umetubu.
Nimetubu.
Mungu mwenyewe ndiye awe upande wako.
Ndio.
Unasikia, oh, mtoto mwingine amepotea, msichana mwingine amepotea, mwingine amepotea, mwingine amepotea, inakaanga hivyo. Mostly watoto wa primary, wa secondary ama wa university.
University.
Kwa nini wa university ni rahisi kupata?
University na colleges, maana unapata wanahangaika kule shuleni.
Wanahangaika. Wa university wanapenda kutafuta pesa sana.
Ndio.
So ni rahisi kukamatwa wao.
Ni rahisi sana.
Hey. Hii kazi yetu ni ngumu baba. Ni ngumu. Hii kazi ni ngumu. Sio kijana akombolewe hapa na Mungu amsamehe hapa tu. Manake ni kijana mdogo, ni kijana mdogo sana. Ulikuwa unafanya kazi gani kabla hujaingia kwa hii kazi?
Nilikuwa nafanya kwa studio, alafu nilikuwa nafanya kwa maembe ya jirani.
Studio ya nini?
Studio ya muziki ya Bahati ambayo inaitwa EMB. Wanafanya kwa reception.
Muziki. Muziki ya Bahati.
Ndio.
Unafanya kwa reception?
Nilikuwa nafanya kwa reception. Nikakuja kuingia hiyo biashara ingine.
Alafu ulikuwa unafanya kwa maembe kule Machakos?
Ndio.
Unapanda maembe?
Kuchuna.
Kuchuna maembe.
Ndio.
Na kwa nini ulitoka huko ukaja kwa hii kazi?
Kwa sababu ilikuwa na malipo mazuri.
Ushawahi oa?
Hapana.
Una miaka mingapi?
19.
18 years.
19.
19.
Ndio.
Na wewe ndio mkubwa kwenu?
Ndio.
Kwa hivyo hawa walioingia kwa River Yala hawajapatikana mpaka leo, ama walipatikana huko mbele mbele kwa maji?
Hawa tulichukua majuzi. Bado hatujapata habari tujue kama wamepatikana ama hawajapatikana. Lakini kuna wale kutoka nyuma huwa wanapatikananga.
Wanawafuata huko kwa maji.
Ndio, unapata mtu ambaye anaishi kule Yala ameenda shughuli zake nakutana na gunia. Kuna wale ambao wamepatikana patikana tangia huko nyuma.
ID zao nani ako nayo?
Ziko kwa reception huko Eldoret.
Kwa hiyo hospitali?
Timba.
Kwa?
Timba, kuna mahali sehemu fulani inaitwa Timba.
Ndio wanaweka ID zao.
Ndio.
Lengo lao ni kwamba watoe matiti na macho na figo.
Ndio.